Mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya hapo ulipo, najua unafuatilia kwa karibu kabisa channel hii ya Mfalme wa Soka. Nikualike sana moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo kadhaa ya kimichezo. Stori kubwa ni kuhusiana na Simba Sports Club. Bana, leo Simba wameshuka mazoezini katika uwanja ule wa Mo Simba Arena pale uwanja wa mazoezi, na leo walifanya mazoezi, lakini pia wachezaji walipata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari, kocha pia alipata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari, na kubwa zaidi leo ilikuwa ni media tour. Simba waliweza kualika waandishi wa habari pale wafanya mazoezi yao kuelekea mechi yao dhidi ya B19 au B19, mechi ambayo inapigwa siku ya kesho kutwa, siku ya Jumamosi tarehe 7 ni B19. Hawa B19 wako hapa Dar es Salaam, na B19 bwana ni timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza Championship, na kama ambavyo unafuatilia hawa jamaa maskani yao yako Kigamboni. B19 wanatamba sana kwamba watamfunga Simba, lakini Simba leo wamefanyia mazoezi ya nguvu kwelikweli pale Mo Simba Arena, na taarifa ikufikie kwamba shughuli ni pevu. Wachezaji wote wa Simba ambao hawakutumika kwenye dabi huenda baadhi yao wakatumika kwenye mechi dhidi ya B19. B19 kwa watu ambao walikuwa wafahamu au B19, hao jamaa wako nafasi ya 13, wamekusanya pointi 20 tu katika mechi 14. Imagine ni timu ambayo inasuasua, iko katika eneo la mwisho kabisa la playoff au kushuka daraja kabisa kwenda FDL ligi daraja la pili msimu ujao kama mambo yao yatakwenda tofauti. Kwa hiyo Simba anakutana na timu ambayo inatia mashaka kwenye championship, haiko vizuri, lakini afisa habari wake wanapiga kelele. Yote kwa yote, Simba anaandaa dozi, anataka kufika fainali msimu huu na anataka walau wachukue hiki kikombe ambacho amekuwa akikipambania sana. Sasa mimi nimekuja hapo kwa ajili ya kuzungumza na wewe kitu kimoja. Unajua leo wakati kocha anahojiwa, Steven Barker anasema kwamba yeye anaandaa timu yake na kila mechi kwake ni fainali, iwe ligi iwe CRDB Federation. Lakini anatamba akisema wachezaji wake wako vizuri, wanajaribu kuadopt mifumo yake na wachezaji wana fighting spirit, wachezaji wakiwa kambini wana furaha sana. Aliulizwa swali na mwandishi wa habari kwamba ina maana ilikuwaje kuwaje Rushine De Reuck, Captain Rushine De Reuck aliweza kupatiwa unahodha, kitambaa cha unahodha, wakati kapteni anafahamika ni Shomari Kapombe. Lakini leo majibu rasmi yamepatikana. Kocha amezungumza bwana Steven Barker anasema Shomari Kapombe mwenyewe ndio aliamua kumpatia kitambaa cha unahodha Rushine De Reuck, na walikubaliana Rushine De Reuck baadhi ya mechi Rushine De Reuck avae kitambaa cha unahodha, kwa maana usinga ule wa captain. Kwa hiyo Shomari Kapombe ni still ni captain. Yaani kocha leo amebainisha hilo kwamba Shomari Kapombe hakushirikizwa na mtu kumpatia Rushine De Reuck kile wanasema kitambaa cha unahodha au usinga ule wa unahodha, bali Shomari Kapombe peke yake aliona hilo na akamwambia Rushine De Reuck, "My brother, take this, wewe ndio uwe captain kwa sasa katika baadhi ya mechi." Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi Shomari Kapombe atavaa kama nahodha mkuu. Kwa hiyo nahodha mkuu ni Shomari Kapombe, alafu nahodha msaidizi ni Rushine De Reuck. Na Rushine De Reuck yeye ameulizwa akasema ni Shomari Kapombe ndo aliona hilo akaona ampatie kitambaa cha unahodha. Lakini kocha leo ametanabaisha hilo pia akisema Shomari mwenyewe aliona Rushine De Reuck anafaa kutumika kwa baadhi ya mechi avae kitambaa cha unahodha.
No. It's just an internal decision amongst Kapombe and Rushine. So Kapombe is still the captain of the team, but he wanted Rushine to be captain for a couple of games, but he remains the captain of the team.
How proud are you with the players that you have?
Yes, very proud. I think they've responded really well since I've come in. I think one promise I made to them and to the Simba fans is that we need to bring Simba back, that the fans can be proud of players showing commitment, playing with energy, playing with intensity, playing with identity, playing for the badge. I told the players play for the badge in front of the shirt, and fans will remember the name at the back. So I think the response from the players has really been good. They're working hard every day at training. They're responding to demands that we are placing on them. But it's important, as I keep reminding them and reminding everybody at the club that across the whole club, both players, staff, management, we have to keep on looking for ways to keep improving.
Kongole kubwa sana, kudos kwa Shomari Kapombe.
Ameonyesha kitu kikubwa sana. Kwa watu wasioelewa wanaweza wakamchukulia poa Shomari, wakasema labda Kapombe hana uwezo na nini, labda haujui Kiingereza. Shomari Kapombe ameenda kucheza hadi Ufaransa jamaa. Kiingereza kipo vizuri kabisa Shobi. Lakini Shomari Kapombe anachojaribu kufanya ni kutengeneza umoja wa timu. Unajua Simba ilishaparanganyika kuanzia level ya uongozi, lakini pia kwenye dressing room walikuwa waongei lugha moja, viongozi walikuwa wazungumzi lugha moja, benchi la ufundi na wachezaji walikuwa waongee lugha moja. Tayari kwa kuna msuguano mkubwa sana. Shomari Kapombe amejaribu kumsogeza Rushine De Reuck karibu, kwamba sasa tujenge timu imara kuanzia kwenye dressing room, lakini pia kwenye club team, kama timu tuwe kitu kimoja. Na hicho ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya. Ameenda kutengeneza umoja, amerejesha ule umoja ambao Simba waliopoteza, ile sifa ya Simba nguvu moja ilianza kupotea. Wachezaji walikuwa hawana umoja, kila mmoja alikuwa mchoyo, anafunga mwenyewe, anataka afunge yeye, hawapigani pasi na vitu kama hivyo. Lakini Shomari kuna kitu amekiona kama senior player, mchezaji aliyecheza kwa muda mrefu, akaona kwamba ili timu iweze kuimarika na ili timu iweze kuwa sawa, hawa wachezaji wapya wote tunapaswa kuwapa hospitality inayofaa, kwa maana tunapaswa kuwapa ukaribu unaofaa, tunapaswa kuwakarimia, tunapaswa kuwasogeza karibu ili waweze kuirejesha ile Simba kali. Na tumejaribu kuona mechi kadhaa wachezaji wapya wameadopt haraka sana, sio kwa bahati mbaya. Shomari Kapombe apepewe na apewe maua yake, kwa sababu anajaribu yeye ndo senior pekee, mchezaji pekee aliyosalia aliyodumu kwa muda mrefu ndani ya Simba. Kwa hiyo yeye anachokifanya kwa sasa, ameplay part kubwa sana kwa kipindi chake, lakini sasa hivi anataka kuwarithisha wachezaji wengine wapya na kuendelea kuwapa nafasi ili kuwaweze kuwaweka sawa kisaikolojia, waweze kuona kwamba wanatumikia nembo kubwa, klabu kubwa yenye sifa kubwa bara Afrika Mashariki na Kati, lakini pia na barani Afrika. Kwa hiyo Shomari anawaweka pamoja wachezaji, na hata ukisikiliza interview zake anasema sasa hivi kuna muunganiko mkubwa sana, kuna wachezaji wana maelewano makubwa sana, wachezaji wana furaha, wachezaji wakiwa mazoezini wanatabasamu, wakiwa kwenye dressing room wanazungumza lugha moja. Sasa hiyo haiji tu by fluke na haiji tu juu kwa juu. Hiyo inaletwa na wachezaji kama Shomari Kapombe, senior players. Hata ikitokea tukio la penati, utaona tukio la penati Chama alimpa Rushine De Reuck akafunga, sio? Wakumbuka ile mechi dhidi ya Tanzania Prisons, wanajaribu kuwatengeneza kisaikolojia. Yaani wanajaribu kuwapa nafasi wachezaji wa kigeni kwamba bana, nanyi pia ninyi ni part of this club, mnapaswa kutumika, mnapaswa kuenjoy, you have to feel kama mko nyumbani. So Shomari Kapombe, kudos kwake, amejaribu kuonyesha ukomavu, that's maturity, pure maturity kabisa, kwamba ametumika, ameisaidia Simba kwa muda mrefu sana, yeye mchango wake umekuwa mkubwa. Leo hawa wanaokuja wana effort na wana nguvu. Sasa kama wana nguvu, lazima wasogeze karibu ili wa feel kwamba wako nyumbani, ili wacheze mpira kwa kiwango kikubwa, wacheze mpira kwa uwezo mkubwa, wacheze mpira wa enjoy zaidi kuwepo ndani ya Simba. So Shomari Kapombe afanya kitu kikubwa, nafahamu ya kwamba hajanyang'anywa kitambaa cha unahodha na kocha kama ambavyo watu wengi walikuwa wanazungumza. Kocha amekiri hilo kwamba Shomari mwenyewe aliona ampatie Rushine De Reuck kitambaa hicho cha unahodha. Lakini ukimsikia Rushine De Reuck anasema msimu huu namna ambavyo Simba inacheza ndani ya muda mfupi, walivyoleta walifanya usajili, walivyoongeza wachezaji, anasema Simba imebadilika sana na hii ndio Simba ya ushindani. Anasema kwamba huenda msimu huu ikawa moja ya timu tishio, ikawa moja ya timu bora sana, na kama wataenda hivi kwenye dirisha kubwa na msimu ujao, Simba inaweza ikawa timu bora kweli kweli. Huyo ni Rushine De Reuck. Lakini Morris Abraham ameulizwa, vipi unajisikiaje ukaa benchi? Anasema no, ni kocha alikuwa anajaribu kuinject mifumo kuja kuona wachezaji waliopo, lakini yeye anaamini kwamba naye atapata wasaa wa kucheza, atapata muda wake naye wa kutosha wa kucheza mpira. Kwa hiyo kwake wala sio shida zake, anaamini tu muda wake utafika atacheza. Kwa hiyo leo bana ilikuwa ni media day ambapo Simba walikuwa na waandishi wa habari. Kocha anazungumza, anasema anatakiwa kupambana. Lakini taarifa nyingine kufikie bana, mimi taarifa ninazo hapa bana. Steven Barker ni mara baada ya uongozi wa Simba kumsimamisha mchezaji wao Jonathan Sowah. Unajua Jonathan Sowah amesimamishwa kimya kimya, hawajataka kuweka bayana mara baada ya utovu wa nidhamu na vitu kama hivyo. Unakumbuka alisafiri kutokea Dodoma hadi Dar es Salaam mara baada ya kushindwana na viongozi na benchi la ufundi. Sasa Jonathan Sowah anatuhumiwa kwa matukio kadhaa, na hivi ninavyozungumza na wewe amesimamishwa na Simba wamempa siku 3 kuanzia leo mpaka kufikia hizi siku 3 au amekwisha jieleza. Moja ya tuhuma ni kwamba amekuwa akikaidi mazoezi, Amekuwa akikaidi mazoezi ya walimu, lakini kingine amekuwa ni mchezaji ambaye inasemekana kwamba anatoa siri za club, vitu ambavyo anatuhumiwa. Lakini kingine ni mchezaji ambaye amekuwa akichelewa mazoezini au akichelewa kurejea, akipata likizo anachelewa kurudi. Na mfano mdogo ni ile alipochelewa mechi Simba anacheza michuano ya kombe la Mapinduzi, Jonathan Sowah pia alichelewa. Lakini kingine ni kwamba Jonathan Sowah huyo huyo wakati anaenda kucheza na Petro Atletico de Luanda ya Angola, Jonathan Sowah alivaa jezi ya Sporting Lisbon ya Ureno. Wakati anapaswa kuvaa jezi ya klabu ya Simba, yeye alivaa jezi ya klabu ya Sporting Lisbon. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo pia vinamweka hatiani. So anapaswa kujielezea, anapaswa kujibu hizo shutuma, lakini pia kwa namna gani anatoa siri za club. Hayo ni mambo ambayo yanapaswa kuzungumzwa. Kwa hiyo tusubiri kuona hatima itakuwa vipi, na mimi Friji Bovu niko hapa kwa ajili ya kuendelea kujuza kinachoendelea. Simba na B19, B19 ni siku ya Jumamosi, na nitakuwa pia live kukuletea hiyo mechi kwa uzuri kweli kweli. Endelea kuenjoy